Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi khalaqa al-aqla wa ja'ala fihi at-tamyiz baina al-haqqi wal-batil wa wada'a al-ilma nurun, wassalatu wassalamu ala rasulil insan huwa ashraful khalqi fi dunya wal akhirah wa ala alihi wa sahbihi dhawil maqamil mubin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi surati Al-Furqan: walau shi'na laba'athna fi kulli qaryatin nadhira fala tuti'il kafirina wajahidhum bihi jihadan kabiran. Wa yaqulu alayhi salatu wassalam, al-hadith an Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala: wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljannati. Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa rehema yake na kwa utukufu wake, tutazungumza kwa wakati ambao tunao mada kuzungumzia ilmu wal aqlu wal insanu. Ilmu, aqlun wal insan. Ilmu ndani ya Qur'ani imezungumziwa, imekuja kwa sigha ya tamshi Mwenyezi Mungu alielezea ndani ya Qur'ani, ikikaririwa ikija mara 856. Imekuja lafdhu ya ilmu, lafdhu la ilmu ndani ya Qur'ani mara 856 warada fil Qur'an, ndani ya Qur'ani limekuja kwa maana mengi. Ingine imekuja kwa maana ya ilmu, ingine imekuja kwa maana ruya, ingine imekuja kwa maana ya jahala. Yote yazungumziwa ilmu. Kwa maana ya ruya imekuja am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin, katika suratu Ali Imran aya 142. Am hasibtum, aya nyingine, an tadkhulul jannata walamma ya'tikum Mathalu alladhina khalau min qablikum massatuhumul ba'sa'u wadh-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullahi ala inna nasrallahi qarib. Hiyo ni Suratul Baqara aya 214. Hapo yazungumziwa maana ya ilmu. Ilmu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akielezea ilmu, aelezea kuwa yeye ni ilmu wa ilmu Allahi, na ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kukijua kile ambacho kipo ndani ya dunia, kipo akhera, akakijua kabla hajakiumba, alikijua kabla hajakiumba. Alilmu, ilmu kilugha, idraku shay'in, ni kukidiriki kitu, kukielewa kitu, bihaqiqatihi, kwa uhakika wake. Wal ilmu lyaqini, na kukijua kwa yakini, kwa uhakika. Mwanadamu, ilmu ambayo anakanusha kuwa hakuna kuhesabiwa, hakuna kufufuliwa, hakuna moto. Hapa ataujua moto kwa ilmu yaqini. Yeye duniani alikuwa akikana, akikataa. Watu wakikueleza unasema hakuna mambo hayo, hakuna moto, hakuna kiyama. Ilmu yaqin utajua kwa kuyakinisha kwa wewe uko ndani ya jahannam unachomwa. Mwenyezi Mungu akisema utajua kwa ilmu yaqin, thumma latarawunnaha aina al-yaqin, kisha mtauona huo moto wa jahannam aina al-yaqin. Aina al-yaqin ni kwamba wewe uko ndani ya jahannam unachomeka. Hapo ukazungumza ilmu bado uko ndani ya jahannam unachomeka. Ndio thumma, kisha lataraunnaha aina al-yaqin, utauona moto, mtauona moto, mtauona kwa kuwa mmeuingia ndani moto ule unawateketeza, unawaadhibisha. Ndio aina al-yaqin, yani macho yako yameona na unaumia ndani ya jahannam. Huko ndio kujua kwa yakini. Wal ilmu nurun yakdhifuhu Allahu fi qalbi man yuhibbu. Wal ilmu wal ma'rifa, yote hiyo yazungumzia ilmu. Ilmu ni nuru na ilmu ni mwangaza. Anampa Mwenyezi Mungu nuru hiyo, anaitia Mwenyezi Mungu nuru hiyo fi qalbi, katika moyo, man, wa yule ambaye yuhibbu, anaipenda elimu ile.
Ilmu ikaja kwa maana nyingine, ilmu ikaja kwa maana aljihadu. Aljihadu imekuja kwa sampuli mbili, aljihadu ala nawain, jihadi imekuja kwa sampuli mbili. Jihadun bilyadi, kuna jihadi ya kupigana kutumia mkono, walisanu, na ulimi, wa jihadun bilhujjati walburhanu, na jihadi kwa kutoa hoja, kutumia ilmu ya Mwenyezi Mungu aliyokupa. Hiyo ni ilmu bado imekuja kwa maana ya jihadi, elimu hiyo, ili uisome elimu, uifahamu, uitumie kuitetea dini. Hiyo ni jihadi. Wapigana jihadi kutumia ilmu, kuzungumza munkari usiendelee duniani. Hiyo ni maana ya ilmu, bado imekuja ndani ya Qur'ani. Ndio aya niliyosoma hiyo, jaala ta'limu al-ilmi jihadan kabiran, Mwenyezi Mungu amejalia kuisoma elimu ni jihadi kubwa, kuieleza elimu watu kufahamu munkari ni munkari na batili ni batili na haki ni haki. Hadha huwa aljihadu wa hadha huwa alilmu. Hii ni ilmu imekuja katika suratu Al-Furqani aya ya 51 na aya ya 52, walau shina laba'athna fi kulli qaryatin nadhira, lau tungeweza tungeteremsha ama tungetumiliza fi kulli qaryatin, katika kila ya mji, qarya kitongoji, nadhiran, mwenye kuwahofisha watu, kuwaeleza uko moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu hataki watu kudhulumiana. Mwenyezi Mungu hataki watu duniani kufanya ushirikina, kuoneana, kuzungumza urongo, kuibiana, kutesana pasina hatia. Fi kulli qaryatin, katika kila kitongoji, nadhiran, mkhofishaji. Siku zote mkhofishaji hakuna mwanadamu anayempenda. Siku zote mkhofishaji anayekwambia ukweli hakuna mwanadamu yoyote anayempenda. Limadha, kwa nini? Mwanadamu maumbile yake hataki kuambiwa ukweli, tena hasa hasa binadamu akiwa na mila chafu, ukimwelezea huwa ya kuchukia. Mwanadamu akiwa na mila mbaya, tabia mbaya, ana uovu ambao ako nao, ukimwelezea mwanadamu yule hukuchukia, na akikuona pia hukuashiria na vidole, muona yule saa zote mpaka mawaidha yake aidhe migoka, umeona yule saa zote lazima ataje bangi, umeona yule saa zote mpaka ataje uzinifu, umeona yule saa zote mpaka azungumzie wizi. Sasa ukiwa ni mwizi wacha, ukiwa na tabia ya kuvuta bangi komeka, ikiwa ni mzinifu epuka, ikiwa ni mbakaji wacha, ukiwa ni mshirikina usifanye ushirikina, komeka. Mwenyezi Mungu hataki. Kwa nini umnyoshee mtu vidole Amekunena, amezungumza kwa mila chafu. Mila chafu hakuna mahala ambapo yampeleka mtu mahala pazuri. Wasome Kaumu Luti wewe, wasome Kaumu Luti, isome Suratul Hud, soma Suratul Hijri, hizo sura zote zisome, eleza, angalia ndani wanazungumza Kaumu Luti kwa tabia zao chafu. Mtume Luti akiwaelezea humnyoshea vidole. Mwisho wakaja malaika wakazungumza, wataka wale malaika tena, malaika wakaja kwa sura ambayo ni mzuri, sura ya binadamu, wakawa wataka wafanyie machafu. Mwenyezi Mungu aliwaangamiza. Kisa ni kirefu. Mwenyezi Mungu aliwaangamiza. Ukiwa una mila chafu ukasikia ile mila chafu yazungumzwa na wewe unayo, acha, acha ufaulu. Hakuna aliofaula kwa kuwa na mila chafu. Hakuna aliyeingia peponi akawa yeye ni mzinifu. Hakuna aliyeingia peponi akawa yeye ni mbakaji. Hakuna aliyeingia peponi akawa yeye ni muuaji. Watu sahihi wakizungumzia kadhia ya Palestine, sema kwani ni kwenu, wanakuhusu nini wale watu? Fahamu ilikuwa ndio suratu ad-dunya, suratun Baitul Maqdis ilikuwa ndio suratu dunia kulliha, ilikuwa ndio kitovu cha dunia mzima. Kabla ya Al-Kaaba walikuwa watu wakielekea Baitul Maqdis. Fahamu, kando kando ya Baitul Maqdis kumezikwa Mtume Zakaria, kumezikwa Mtume Yakubu na familia yake. Soma tarehe, mitume wengi zaidi ya mitume 70 wamezikwa hapo. Ardhi ilikuwa ya Mayahudi, ardhi ilikuwa ya Mayahudi, kisha wenyewe wakaitoa wakfu kuwapa Waislamu mwaka wa 70, akiwemo Mtume Isa alayhi salatu wassalam. Walivunja Mayahudi mara mbili, wakati wa Mtume Musa na wakati wa Mtume Isa alayhi salatu wassalam. Ikaja ikatengezwa na imamu wa pili na khalifa wa pili. Baada ya kufa Mtume akashika Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu, akafa, akashika Sayyidina Umar radhiallahu anhu. Alikwenda na ngamia wake na farasi wake, ni ngamia ni farasi, na bodigadi wake mpaka Baitul Maqdis. Hapo imeharibiwa haribiwa na Mayahudi tangu zamani, tangu Mtume Isa ilikuwa ala yadil muslimin, ala yadil muslimin, ilikuwa katika mikono ya Waislamu, ndio kitovu cha Uislamu. Dunia nzima walikuwa wakielekea Baitul Maqdis, ndio kibla. Kabla ya Hajarul Aswadi halijawekwa. Soma tarehe, ulimwengu mzima alikuwa akielekea Baitul Maqdis. Mitume yote iliingia Baitul Maqdis. Sherehe aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kusifiwa Mtume, kila mtume akajisifu katika ile nyumba, ni ile nyumba ya Baitul Maqdis. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwafufua mitume yote ili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaone biainaihi, kwa macho yake mawili, ule uhai wao namna walivyo, itasiyeki kwa ajili ya kumkomboza mtume, makero aliyofanyiwa katika mji wa Maka. Soma tarehe, akawafufua mitume yote min Adami ila Isa alayhi salatu wassalam. Mitume yote imefufuliwa.
Namna Mungu alivyowaumba wakaketi, kila mtume akajisifu namna ya Mwenyezi Mungu alivyomneemesha, namna Mwenyezi Mungu alivyompa utume, namna kazi aliyofanya duniani, tabu alizozipata, watu wake walikuwa namna gani. Mamangu alikuwa kadhaa, mimi nilikuwa kadhaa, Mungu alinipa kadhaa, Mungu alinipa kadhaa. Mtume Muhammad aliposema yeye akatoa sifa, mwisho akamalizia akasema, mimi ana habibullahi, mimi ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Jina langu mimi na jina la Mwenyezi Mungu imewekwa pamoja. Hauwezi taja jina la Mwenyezi Mungu mpaka lazima unitaje mimi. La ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Akaambia mimi ndio nitasimamisha liwai alhamdi yawm alqiyama, wala fakharun, sio fahari. Mtume akajisifu akajisifu akajisifu, asema mimi ndio nitashifaa watu wote min alawwalin wal akhirin yawm alqiyama, wala fakharun. Mimi ndio nitashika shafaa wa shifa ya watu yawm alqiyama, wala fakharun. Tena Adamu atakuwa chini yangu, na Adamu ndio alikuwa mtume wa mwanzo, ndio Abul Bashari, ndio baba wa wanadamu. Adamu akiumbwa anaangalia ala babil jannati, anaona kumeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Muhammad mwenyewe hajaumbwa. Alipotaka alipoumbiwa na Hawa ataka kumshika, kwambia la, toa mahari yake. Wama maharuha, ni yapi mahari yake? Kaambiwa angalia mlangoni kwenye babu janna, utazungumza neno lile, utakuwa umetoa mahari ya na Hawa, ndio waweza kumshika. Naam, akatamka jina lile la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, ndio akamshika na Hawa, akawa ni mke wake, yani akawa ndio halali wa kumshika, amekuwa ni halali yake, sasa ni mke wake wa halali. Mahari hayo, kumbe mahari hayakuwa leo, mahari yalikuwa tangu. Mimi sitoi mahari, utatoa mahari. Mahari lazima. Mahari ni haki ya mwanamke, si haki ya baba wa msichana wala haki ya ndugu wa msichana. La, mahari ni ya mwanamke ambaye wewe unamuoa, ni haki yake. Wewe mahari alikuwa tangu huko. Naam. Mtume Ibrahimu akasimama akasema, ama hakika sote tumejisifu, lakini sifa hizi huyu sote ametushinda. Ilmu hiyo, ilmu huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesomeshwa na Jibril, ajua namna ya kunena. Ni mtume alioumbwa ajui kuandika, ni mtume alioumbwa ajui kusoma kilichoandikwa. Annabiyul ummi, ni mtume asojua kusoma kilichoandikwa. Hata yeye mwenyewe ukimpa kalamu andika hajui, lakini kwa elimu aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapo ameshika. Sababu Qur'ani, soma Qur'ani namna nyingi, inna alaina jamaahu wa qur'ana fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana sanuqri'uka fala tansa. Amesomea Qur'ani hakusahau. Na hii Qur'ani ndio yamfungua mtu akili. Qur'ani ndio yamweka mtu duniani uzuri. Qur'ani ndio yampamba mtu duniani akaishi kwa hali nzuri, kwa mandhari mazuri, kwa shaari nzuri. Mwangalie mtu katika kifua chake kama hana Qur'ani, yeye na mwendawazimu sawa sawa. Mwangalie mtu aliosoma Qur'ani akahifadhi, kisha ndo akapelekwa PP1 na PP2, akatofauti na wale ambao wameingia pale ndani hawajui alifu b t c, qul huwallahu ahad Allahu samad, hawajui chochote. Anashika namba 1 mpaka anafika class 8, kwa sababu Qur'ani ndani ya kifua imejaa. Qur'ani inamuongoza. Qur'ani ni ilmu ya hali ya juu. Ndio ukaona wale Waisraeli wanawachapa wale Wale wana neema kila aina, hawakuanza jana, hawakuanza juzi. Soma tarehe, hata 2014 waliwapiga wale jamaa, kuonea tu. Unafikiri wanapiga ati wanapiga kama Palestina? La, wanawapiga biismi lislami, kwa jina la Uislamu. Hawa tukiwaua wote, tukiwamaliza hapa mahala patakuwa ni petu, tapanyakuwa hawa magraba. Kwa lugha leo hawa magraba tu, hakuna soja magraba. Lugha hii lugha rahisi, kila mtu ataelewa. Wale magraba wameingilia watu ambao hawana hatia, hawana makosa, kuwa watu wadogo, kuwa wanawake, kuwa vizere, bila shi pasina kosa lolote, kwa ajili ya Uislamu. Waliharibu msikiti zama za Mtume Musa alayhi salatu wassalam, waliharibu msikiti zama za Mtume Isa alayhi salatu wassalam. Saidna Umar akenda akaujenga msikiti ule, alikaa fi Bait al-Maqdis, ndani ya Bait al-Maqdis miezi 6. Saidna Umar yule aliyosema neematul bid'a hadhihi, Mawahabi akisema neematul bid'a, wakisema kuwa bid'a jambo halifai. Neematul bid'a hadhihi, alikuwa Saidna Umar akipendelea salatu tarawih, swala ya tarawih. Saidna Umar hakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswalisha watu tarawih kwa jamaa, kwa imamu mmoja, hakumuona Mtume. Katika ukhalifa wake akawakusanya watu akawaambia, mtasalisha na imamu mmoja, watu mtaswali sasa rakaa 20 baada an mata Rasulillahi, baada an mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baada ya kufa Mtume. Ukhalifa wa pili huyo ni khalifa wa pili, ndo akasema maneno haya, ni'matul bid'a hadhihi, ni'matul bid'ati hadhihi, ni'matul bid'a hadhihi, yani hili kwa watu ni geni, yani maana amrun jadidin, amrun jadidun, ni jambo jipya. Haina tafsiri ya bid'a kuwa ati bid'a, neno la bid'a haramu, bid'a haifai, bid'a ni ushiriki. Haina tafsiri hiyo. Min babi hifdhi din ala taawuni albirri wattaqwa, ndio maana yake hii. Mwenyewe akipendelea hivyo Saidna Umar. Soma katika Sahih Bukhari, maneno haya utayaona wewe. Soma ndani ya Sahih Bukhari, asema nimekusudia kushikana kwa wema na uchamungu, kushikana kwa wema na uchamungu. Sikumwona Mtume akichukua watu akiwaweka watu 70, watu 80, watu 200 katika safu msikiti mahali pamoja, akiwasalia sala tarawehe. Sikuwaona tarawehe, atarawaha maana yake ni kupumzika. Walikuwa akisali mtu kivyake vyake, kivyake vyake, kila mtu kivyake, kila mtu kivyake. Alioweka swala ya jamaa ya tarawehe Saidna Umar, na akasema neema ya bid'a ni hili, yani hili nimeweka jambo jipya, watu hawajajiona, watu hawajalizoea, watu hawajalizoea. Mtume akiwa hai hakufanya hivi. Angalia masahaba hao, Mtume akiwa hai hakuwasalisha watu tarawih kwa jamaa, lakini naona ni jambo zuri, wacha hapa niwafanye watu wasali kwa pamoja. Ndo akapanga kwamba salatu tarawihi itaswaliwa raka 20 kwa mawazo yake, kwa mawazo yake sahaba huyu. Na huyo ndo aliyojenga Baitul Maqdis baada ya kupaishwa Mtume Isa alayhi salatu wassalam mbinguni, ndo alijenga Baitul Maqdis. Baitul Maqdis ni ya Waislamu tangu hapo, kiwanja cha Mayahudi. Mayahudi walioelewa Uislamu wakaitoa ardhi ile wakfu katika mwaka wa 70. Mtume Isa ashapaishwa. Saidna Umar akaja akaijenga Baitul Maqdis ile. Watu wote walikuwa wakifuata Baitul Maqdis, ilikuwa ndio kibla cha dunia mzima.
Wao ndio nini? Hawa wataka ule msikiti waufanye hekalu, ule msikiti waufanye kanisa, ule msikiti waufanye nyumba kuweka masanamu na midoli. Ndio wenyewe wakarealize, wakagundua hilo, hamtogusa hapa kwetu. Hii ardhi hii imetolewa wakfu pekee kwa msikiti hunu. Ingekuwa pataka hapa mngechukua tango huko, si leo, hamchukui leo. Kizazi kikaendelea, jilun baada jilin baada jilin ila alan, mpaka sasa wenyewe wakakataa kwamba hamtogusa hapa mahala, si kwenu hapa. Myahudi na Muislamu ni watu tofauti. Myahudi na Muislamu, soma Qur'ani, ni watu tofauti. Muislamu ni aliyemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Myahudi ni aliyemkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tangu lini akaja mtume kupitia kwa Waarabu? Alikuja kuja kwa Waarabu tu, lakini si mtume wa Waarabu. Fahamu, ingekuwa wao wangemfukuza Maka, ingekuwa ni wao wangempiga mawe, ingekuwa ni wao wangemtafuta muue kabisa mtu duniani. Mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Rabiul Awwal akamletea habari kwamba lazima Maka utoke, enda kuna ndugu zako Madina. Zama hizo ilikuwa Yathriba, Madina ile. Mtume alipoingia Yathriba, Yathriba manake ni homa, homa kutoka watu ukiwaua. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina, jina limegeuzwa ikaitwa Madinatul Munawwara, Madinatu Sharif, Madina tukufu, kwa sababu ya kuingia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaingia Madina, jawari vijakazi wamwambia Mtume, talaa albadru alaina min thaniyati alwadai, min thaniyati alwadai, wajaba ash-shukru alaina man daa lillahi dai, ayuha almab'uthu fina ji'ta bil amri almuta'i, ji'ta sharafta almadina, marhaban ya khaira dai, marhaban ya khaira dai. Waliajuaje mashairi haya? Walimjuaje Mtume? Walimjua Mtume kabla hajaingia Madina, kwa sababu akina Saad ibn Zurara walienda Madina kueneza dini, walienda kusoma Maka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilmu. Tuzungumzia ilmu hapo. Wameenda kusoma ilmu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akina Saad bin Zurara wakaenda Madina, walienda nyumba 450 zote wakazitia Uislamu. Fi hadhihi albuyut, katika nyumba hizi walizitia Uislamu. Kina Saad bin Zurara. Mtume bado yuko Maka, hajatoka Maka. Mtume Maka alitoka mwisho mwisho baada ya maswahaba kugura karibu wote. Mtume akatoka Maka mwisho mwisho kabisa, angoja amri itoke kwa Mwenyezi Mungu, dua bure. Soma tarehe uzuri hapo, tazungumza elimu. Mtume akaambiwa fala tut'il kafirin, usiwatii makafiri. Kafiri hakuna siku atakuwa ndugu yako hata siku moja. Akikuchekea hapa, akupangia rohoni. Akikuchekea ala tarfi lisanihi, akikuchekea kwenye inta ya ulimi wake, yokupangia kukumaliza fi kalbihi, ndani ya roho yake amaliza kukumaliza. Akiwa rafiki yako wa dhati, ujue akupangia kukuangamiza. Hakuna kafiri hata mmoja atampenda Muislamu bismi lislami, hakuna hata mmoja, hata siku moja. Hakuna kitu kinaogopewa duniani kana Uislamu. Kama mtu anayevaa kanzu na kofia, hata usivae kanzu wala kofia, imani ya dhihiri ala uyuni nasi, kwa nyuso za watu. Wakati ikiwa una haiba ya Uislamu, si lazima uvae kanzu na kofia. Wawaita Waislamu wenye siasa kali, hakuna. Wanatuweka majina tu kwa sababu wao wenyewe hawajiamini.
Kitu kwa kitu hutajika, hutajwa, mifano hupigwa. Soma ama wewe kumbuka, kulikuwa kuna watu wakipigana wandani wao, sitaji kina nani. Hawa walikuwa ni upanga, hawa walikuwa mbunduki. Hawa wakipiga risasi zao kutoka maji, hawa na wakati na mapanga. Sikwambii kina nani, mwenyewe soma tarehe utajua kina nani hao. Hawa watumia bunduki kwa dhulumu wandani wao, hawa watumia panga kuwakata wandani wao. Bunduki hapo haikufanya kazi, risasi hapo haikufanya kazi. Unajua limadha? Mpaka Mwenyezi Mungu aipe ruhusa risasi ndio ipige, upanga ukapewa idhini ya kukata. Hapo si maajabu. Soma katika sura, fi surati Safati, kisu alipokuwa ataka kutindwa Mtume Ismail na babake Ibrahim alayhi wassalatu wassalam, kisu kiliyekuwa makali sana. Angalia, kilikata alikija kata. Mwenyezi Mungu hakupa idhini kisu kikate, kwa sababu kisu hakijapewa idhini na Mwenyezi Mungu. Kila kitu mpaka kipate idhini min Allah subhanahu wa ta'ala, kutoka Mwenyezi Mungu ndio kikate kile kisu. Kisu kilipeleka shingoni, Mtume Ibrahim alikipeleka shingoni kwa mwanawe Ismail, kisu hakikukata. Mwisho kabisa alipoona kweli huyu anatii amri yangu mimi Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alipoona namna hiyo akamwambia sasa, qad saddaqta ru'ya inna kadhalika najzil muhsinin. Haya ni maneno kutoka Mwenyezi Mungu, ambaye sisi tuwalipa wema. Sasa sisi tuwalipa namna hii ni wema. Akamtolea kabsha min aljanna, kondoo kutoka peponi, iwe ni fidia ya mwanawe Ismail. Naam, ikawa namna hiyo. Soma Qur'ani nzuri. Qur'ani ni kitabu tamu, kitabu halawa, lakini tukijua hatukijui. Ndio maana tunaonewa tu, ndio maana tunadhulumiwa tu. Kazungumza ilmu hapa, fala tut'il kafirin, usiwatii makafiri, wajahiduhum bihi jihadan kabira, ni wapige wao jihadi, jihadi iliyo kubwa kabisa. Jihadi ya zamani ilikuwa ni panga na mishale. Jihadi ya sasa ni jihadi ya ilmu, kutumia akili ya Mwenyezi Mungu aliyokupa katika ilmu ya hii ya Qur'ani, utumie usaidike katika maisha yako ya dunia. Pambana na kafiri asiweze kuidhulumu dini, asiweze kumdhulumu Muislamu, asiweze kumuonea Muislamu. Itumike elimu tu. Mabavu hayatumiki mahala pana hikma. Mabavu hayatumiki mahala pana hikma. Na karibu nzuri namna hii. Elimu yako ikiwa na elimu ya hikma kama ya Khidri, basi mabavu usitumie, tumia elimu tu. Mtume akasema, hadithi iliyopokewa na Abu Huraira asema, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, mwenye kufuata ndia atengea ndia hiyo elimu, elimu ya Mwenyezi Mungu, sahala Allahu lahu tariqan ila aljannati, atamsalishia Mwenyezi Mungu mtu huyo ndia ya kwenda peponi. Kumbe elimu ukitafuta uzuri, uichukue, uieleze uzuri, ili watu wafaidike nayo elimu ile, unakwenda peponi. Hapa hakuna jihadi, hapa hakuna jihadi ya panga, hapa ni jihadi ya ilmu. Sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, mwenye kuizengea elimu akaisoma akawapa ndugu zake elimu ile, wakaielewa, wakaifuata, wakamtetea Mwenyezi Mungu, wakamtetea Mtume. Sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, Mwenyezi Mungu humsalishia mtu kama huyo mwenye kujipinda namna hiyo, akajikakamua namna hiyo, tariqan ila aljannati, ndia ya kwenda peponi. Hiyo ni elimu tu, si panga wala mshale wala bunduki. Elimu, elimu hiyo. Rawahu Muslim. Hiyo ni elimu. Maneno ya elimu ni mengi, nazungumzia al-aqli kwa ufupi, nazungumzia al-aqli kwa ufupi, nazungumza hapa ilmu, al-aqlu wal insanu.
Bani al-bashari wa bihadhihi al-alati faddalahu Allahu ta'ala ala kathirin mimman khalaqa. Qala Allahu ta'ala wa laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumzia akli. Akli huwa alatun, ni chombo, al-idrak, cha kupata, yani cha kujua, watamyiz, na kupambanua, inda bani al-bashari, kwa binadamu. Wa bihadhihi al-alati, kwa chombo hiki, faddalahu Allahu ta'ala, alimfadhilisha, alimfanya bora Mwenyezi Mungu huyu binadamu, ala kathirin mimman khalaqa, kwa wengi katika alizoziumba, kwa vingi alivyoviumba Mwenyezi Mungu akamfanya bora huyu mwanadamu kwa sababu ya akili, kwa sababu ya akili. Hiyo ndio sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwadhibu binadamu ndani ya Jahannam kwa sababu ya akili. Hii akili ndio yamfanya Mwenyezi Mungu amwadhibu binadamu ndani ya Jahannam. Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu amchome binadamu na binadamu kiumbe dhaifu, kisha mwanadamu yule achomwe ndani ya Jahannam milele, abadan sarmadan daiman, wa huwa fi nari jahannama khalidan fiha. Yani mwanadamu akae milele duniani, umeishi miaka 50 tu duniani, umeishi miaka 60 tu duniani, umeishi miaka 100 tu. Kuna wengine waliishi miaka 1000. Sasa hakujalie ni 1000, ndani ya Jahannam unachomwa milele. Limadha? Kwa nini? Kwa sababu ya akili. Hii akili ndio ile kufanya Mwenyezi Mungu akutie adabu motoni milele. Duniani hapa, kwa nini wewe hukuweza kuweka moto na kujichoma? Unajua huu harara hii ya choma hii, hiki ni kizuri, hiki ni kibaya hiki. Ndio hata tuambiwa, Mtume tuambia mtoto apigwe akifika miaka 10, anaelewa sasa. Wa hadha mumayizun, amrishe swala akiwa na miaka 7, bado hajajua uzuri. Apigwe akifika miaka 10 and above, kwa kadhalika apigwe, li'annahu ya'rifu alhalala walharama, kwa sababu yeye ajua halali na haramu, ajua kizuri na kibaya. Hawezi kusema kizuri ndio kibaya na kibaya ni kizuri, kwa sababu hii ni apigwe miaka 10 hiyo. Huku kutambua ndo Mwenyezi Mungu amekuchoma wewe. Kwa nini nimekuamrisha usifanye ushirikina ukafanya? Lazima nikuchome. Ndio nikazungumza kule mwanzo, thumma latarawunna aljahima thumma latarawunna aina alyaqin thumma latarawunna aina alyaqin, ni kwamba mwanadamu ako ndani ya jahannamu anateketea, ndio aina alyaqin. Yaani Mungu ashakutia ndani ya jahannam anakuteketeza, si ulikatae? Mwenyezi Mungu akuuliza, afasihirun hadha am antum la tubsirun wa anta fi nari jahannama, na wewe uko ndani ya moto wa jahannam. Akili, your mind, you must use your mind and your common sense. If you don't use, you go the hell. Angalia kizungu hicho nacho ni kizuri, wenye kufahamu kizungu pia wanaelewa pia. Ikiwa huwezi kuuse your mind, si mahindi, mind, unakwenda hell. Holi ni mahala pakubwa ndio holi, lakini hell ni moto. Ndio wale mateja, nipe oe mwanangu, nipe nari. Yaani wanasema nari, nari, nari ni Kiarabu, lakini sasa Kiarabu na Kiswahili ndugu, baba mmoja mama mmoja. Mwanangu nipe nari, oe nipe. Nenda Bamburi utajua maneno nari ni moto. Mateja wale, nipe nari mwanangu, niwashe kitu.
Kitu ya kutia stimu mwanangu ni benari, wanapeana nari. Haya ya Allah, ndugu zetu hao wameharibika kweli kweli, lakini wallahi billahi nakwambia maneno haya, anza Nairobi anda ababu kupanda juu mpaka Kisumu, Kitale, huko Marsabit, huko Busia, hauwezi kumwona mtu ameharibika na oe ni benari, ameinama kichwa kama kondoo mweusi, mwezi mzima haogi. Kuanzia Nairobi kwenda juu hakuna watu hawa. Haya ndio kwa mtoto wa ndei, shuka ndio hoi. Haya ingia Kwale sasa, utapata kina oe ni benari wako tele. Kwa sababu uvivu wote huu ni uvivu, ismul jami, uzivu, uzivu, uzivu ndio unafanya watoto wetu, ndugu zetu, jamaa zetu kuharibika akili. Wanawake utabika kuolewa olewi, wanaume hakuna. Wanawake utataa mtaani ukijiuza, wanaume wote wamekufa. Wamekufa, wamekufa. Si kufa, kufa hivyo kubeba na gereza kuna kufa kaburini. La, kufa uko hai hauko hai ndio umekufa hivyo. Kufa mwezi mzima hujaoga, si umekufa hivyo? Uko hai mwezi mzima hujaoga, ushakufa. Kufa wewe una miaka unaelekea miaka 60, wewe hujaoa mwanamke hata baba, huna maana, hujaitwa baba hata bahati mbaya, si umekufa? Ndio umekufa hivyo. Huna hisia za kiume, umekufa. Huna appetite ya kula, umekufa. Appetite yako ni ya bangi, mgoka, miraa, pombe, sigara, unga. Si unga wa taifa, Si unga wa dola, Jaza mwenyewe ni unga gani? Utaujua huko na Bamburi utauona, kujidunga sindano wao, huo ndio unga. Hiyo ndio ana appetite kwa kizungu, ana appetite ya kula sindano, ya kula mgoka, ya kula miraa, ya kula bangi, ya kula hizo vitu vyo pombe, kunywa pombe, yani hizo ndio appetite zake. Ana appetite ya hizo zitu, hana appetite mambo ya swala, hana appetite nayo, mambo ya kula food nzuri, pilau, sima na kadhalika, hiyo hana appetite nayo, lakini ana appetite ya kuvuta mihadarati. Hiyo wafikiri uko hai mtu? Mtaonewa. Saa ngapi mtoto atasoma dini? Saa ngapi mtoto atasoma skuli? Wakati ikiwa akili imeharibika, ana miaka 11. Wewe hujaona kwamba kuna watoto wa miaka 11, 15, Bamburi, Mtwapa, Utange, Shanzu, Malindi, Tana River, wako wale, yani wako wameharibika akili wote. Miaka hajafika hata 20, akili ameharibika. Atakuja kujua kutetea ndugu yake Muislamu anayeolewa, kusema kala Allah Taala, hakusoma skuli, hakusoma dini, atajua hayo? Akili ya Mungu aliyokuumba kwa uzuri imeharibika, wewe ndio umeharibu akili hiyo. Imekuja uzuri akili, Mungu akapambana nayo akakufanya na akili. Wewe ambaye Mwenyezi Mungu hutaki kuwa na akili, lazima akili niharibu, akili nitaiharibu, akili nitaiharibu. Naam, akili ukaiharibu kweli akili. Wacha kutetea mtu, hata nafsi yako huwezi kuitetea. Kesho mtu atakuja akupe dalili mpaka akuvishe msalaba. Naam. Kesho mtu atakupa dalili kweli kweli za kihoja, za kirongorongo, tena ni hoja za nguvu, akwambie unajua kwamba Yesu hakuwa Muislamu. Anasema hakuwa. Akupe dalili ya kirongo, akupe dalili ya kirongo, akupe dalili ya kirongo. Na hoja akutolea aya akufasiria vibaya, akutolea kwenye Bible akufasiria vibaya, shagala bagala. Wewe kwa sababu hujaenda mlango wa madarasa, hujaenda hata kwenye ayari hii, hujaenda pia hujui, atakuritadisha, utavaa msalaba. Sasa ikiwa watu Qur'ani hawakuisoma, utakuja kutetea ndugu yako Muislamu wa Palestina na hujui maana yake nini? Wala si kawaida tu, ni vita vyao vile. Sisi havituhusu vile. Havikuhusu vipi shekhe? Havikuhusu vipi shekhe vile vita? Havikuhusu vipi?
Kama Alkaaba kabla Hajarul Aswad halijawekwa. Hiyo ndio ilikuwa watu wakielekea huko Baitul Maqdis wakiabudu Mwenyezi Mungu, ndio kibla kabla ya Hajarul Aswad haijawekwa, ndio kitovu kikubwa cha Uislamu hapo, ndio kibla kikubwa kabla ya Hajarul Aswad haijawekwa katika msikiti wa Maka. Wewe sema shauri yao watu wakufe. Leo ni yule, kesho ni wewe, utajuta maisha yako ikiwa huwezi. Mtume asema unsur akhaka dhaliman au madhlum. Mtume akauliza akhaka dhaliman, madhuluma takiwa ni mtu aliyodhulumiwa, na huyu dhalim naye. Hadithi hiyo ndio nikakwambia, ukisoma kitu soma na maana yake. Nimesema bida haina maana ya haramu, nimesema bida haina maana ya kuwa hakifai, kitu hakifai, haina bida hiyo. Nimesema huko nyuma, Sayyidina Umar alizungumza vizuri. Kisha kuna kitabu Ibn Taymiyyah akakitaja kwamba limemuunga Sayyidina Umar kuwa bida si kitu kisofaa. Haina tafsiri hiyo kabisa. Soma hadithi zote za bida, haina maana kuwa bida ni kitu kisofaa, haina tafsiri hiyo. Ndio akasema neematul bid'a hadhihi ni salatu tarawih, hakumuona mtume akiswali kwa jamaa na kariri tena. Bida kusema bida hiki bida hiki bida, haina tafsiri ya uharamu hata mara moja, haina tafsiri. Huyu ni sahaba, kama fuata sahaba fuata huyo. Asema sikumuona mtume akiswalisha watu kwa jamaa tarawehe katika Ramadhani. Mtume alipokufa nikashika ukhalifa, nikaona uzuri kuhifadhi dini, kuwa na taawun ala albirri wa taqwa, niwakusanya watu msikitini mahala pamoja, tusali dakika 20, aliweka dakika 20. Saidina Umar alikusanya watu msikitini kwa imamu mmoja kusalisha watu kwa jamaa tarawih ni Saidina Umar, si Saidina Abubakari wala Mtume sallallahu alaihi wasallam. Soma uzuri maneno yako ndani ya Sahih Bukhari, piga tena, ukipiga utakuwa kafiri. Maneno yako ndani ya Sahih Bukhari, ukipinga utakuwa kafiri. Bida haina maana ya kutofaa, bida haina maana ya uharamu. Soma mzuri, soma nasi nzuri za Qur'ani, soma nasi nzuri za hadithi, soma nasi nzuri. Hawa jamaa wakawa wao wanaabudu, wanaswali kuelekea Baitul Maqdis kabla ya Kaaba. Sasa wale jamaa pale mahala wataka pachukue pale mahala, ndio wale hawataka wapachukue sababu hawa si Waislamu. Hawa wataka kuchukua pale mahala kufanya kuwa hawa magraba si Waislamu. Nikazungumza mada hapo, nikaelezea hadithi za Mtume, kuelezea ilmu ni nini, nikaelezea akili ni nini, kisha mwisho nikasema al-insanu, mwanadamu ni nani? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba wanadamu na jini isipokuwa niabudu. Al-insa ni hapa insa tunatoka gani? Wa annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna birijali min al-jinni fazaduhum rahaqa. Rahaqa ni dhaliman tughyanan, ndio maana dhalima rahaqa. Wa annahu kana rijalun min al-insi, walikuwa wanaume wa kibinadamu, yaudhuna birijali min al-jini, wanajilinda na wanaume wa kijini, kuwa hawa wanaume wa kijini ni madhalimu. Fazaduhum rahaqa, wakazidi upotevu, wakazidi ukafiri, wakazidi dhulma. Ndio tafsiri rahaqa. Waweze kusoma kinyume hii aya pia yakubalika. Wa annahu kana rijalun minal jinni yaudhuna birijali minal insi fazaduhum rahaqa. Wanazuoni wamesoma pia namna hiyo, wanaume wa kijini wanajilinda na wanaume wa kibinadamu, sababu mwanaume wa kibinadamu ana powerful, is a powerful man kushinda jini. Jini ni mwema, anaswali, anafunga, anafanya ibada, anatoa zaka. Mwanadamu yeye ni mushirikina kupindukia. Yaudhuna birijali minal insi, yaudhuna birijali minal insi fazaduhum raqa. Hawa wanadamu wakazidi upotevu, wakazidi ukafiri, wakazidi ubakaji, wakazidi uovu, ndio fazaduhum raqa. Waweza kusoma mara mbili hiyo aya. Sema umegeuza aya, sijageuza aya. Ikiwa Wanaume wa kijini wanajilinda na wanaume wa kibinadamu, hata wanaume wa kijini pia wanajilinda na wanaume wa kibinadamu. Mwanadamu anapawa kuliko jini, mpaka jini ashtuka. Elimu ya mwanadamu alipata wapi? Amesahau kwa alipata Mungu, kwa uchawi alionao, kwa ushirikina alionao, powerful alionao mwanadamu yule. Mpaka nao majini wa kibinadamu, majini wa kiume na wa kike wanaogopa binadamu kwa ushirikina na uovu waliokuwa nao binadamu. Ndio aya nimesoma mara mbili kwa ajili hiyo. Usione nimekufuru aya ama nimegeuza maneno ya Mungu, la. Wa annahu kana rijalun min al-insi yamudhuna birijali min al-jinni fazaduhum rahaqa. Wa annahu kana rijalun min al-jinni yamudhuna birijali min al-insi fazaduhum rahaqa. Ni qiraa kimesoma kimekubalika. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama, walhamdulillahi rabbil alamin.